Sana kijana.
Na asante sana shehe.
Karibu sana kijana.
Asante sana shehe. Shehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kheri shehe.
Heri kaifa.
Alhamdulillah.
Karibu sana kijana.
Asante sana shehe wangu.
Nakusikiliza.
Shehe, nimekuja hapa mke wangu jana shehe kaja nyumbani, ametoka hospitali ananiambia mme wangu na mimba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shehe, nakwapia shehe wangu, wallahi watilahi shehe wangu, mke wangu tangu nimuoe sijawahi kufanya naye tendo la ndoa. Shehe, naomba uniangalizie sana. Kapatwa na nini mke wangu, ama madaktari wamepatwa na nini? Isije kuwa ni mambo ya kishirikina ama ya kichawi kafanyiwa mke wangu. Nisaidie shehe wangu.
Pole sana kijana.
Asante sana shehe wangu.
Pole sana.
Nisaidie shehe.
Subiri. Kijana.
Ndio.
Subiri nikupe hadithi moja. Kuna muwindaji mmoja
Ndio shehe.
alikuwa anaenda kufanya mawindo yake kila siku porini na bunduki yake.
Sawa kabisa. Ehe. Sawa.
Siku moja kwa bahati mbaya akasahau bunduki yake, akabeba mwamvuli.
Sawa.
Akafika porini na mwamvuli wake akijua ni bunduki.
Ndio kabisa.
Mara ghafla simba akatokea mbele yake.
Du, afu ana bunduki na mwamvuli.
Ndiyo, yule jamaa akachukua mwamvuli wake akamshuti yule simba akafa.
Sawa kabisa. Haiwezekani shehe. Lazima nyuma kuwe kuna mtu.
Kwamba
Lazima nyuma kulikuwa kuna mtu mwenye bunduki.
vizuri sana kwa kuelewa somo langu.